Tukio ambalo limeacha Wakenya wengi midomo wazi. Imagine this, uko kwenye mazishi, viongozi wakubwa wako pale, rais mwenyewe yuko mbele, watu wote wako kimya wakimheshimu marehemu Johana Ng'eno. Halafu ghafla mama mkongwe mwenye umri wa karibu wa miaka 120 years anayeaminika anaweza kuwa mama ya Johana Ng'eno anasimama na kusema kitu ambacho hakuna mtu aliweza kutarajia. Mama huyo anasema kwa sauti iliyoweza kujawa na uchungu ya kwamba uongozi wa rais wetu Bwana Ruto ni mbaya sana. Na sio maneno ya pembeni, hapana. Alisema hapo mbele ya rais wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, event ambapo viongozi wengi wa serikali walikuwa wamehudhuria pamoja na Ruto mwenyewe. Sasa imagine hiyo moment, fellow Kenyans. Watu wamekaa kimya, wengine wanashika simu kurecord, wengine wanaangaliana na kusema huyu mama ameweza kusema ukweli. Because kusema hivyo mbele ya rais si jambo dogo. In Kenya, viongozi wengi wanapokuwa mbele ya rais huwa wanatoa sifa, praise na praise zingine nyingi sana. Lakini mama huyu hakutaka kufanya hivyo, alisema kile ambacho anaamini, na hapo ndipo drama iliweza kuanzia. First, look at this video.
Mada ni si mada, mada ni nani? Mada si Ruto. Uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Bwana Ruto ni mbaya sana. Uongozi wetu ambao tuko nao kwa sasa ni mbaya sana. Wakenya wanakwisha, njaa inatuua, pesa zinapotea. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Jambo.
Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza ni hili: ni nini kilimsukuma mama wa miaka 120 kusema hivyo hadharani? Because si rahisi mtu mwenye umri huo kusimama mbele ya viongozi wote na kuanza kukosoa serikali. Watu wengi wanaamini mama huyo alikuwa akiongea kutoka kwa maumivu ya wananchi wa kawaida. The common mwananchi ambayo anaangalia bei ya unga, mafuta na maisha kwa jumla na kusema hii mambo inaenda wapi? Kwa miezi mingi sasa kumekuwa na mijadala mingi kuhusu hali ya uchumi hapa hivi nchini Kenya. Watu wengi wanalalamika juu ya gharama, fellow Kenyans. Gharama ya maisha manze imeweza kupanda kila siku na inaendelea kupanda kila siku, na wakati mwingine frustrations ya wananchi hutoka mahali ambapo hakuna mtu anatarajia. Na safari hii ilitoka kwa mama mkongwe kabisa. Hii ndio ile moment ambayo unaweza kusema history iliweza kusimama kidogo, because even the leaders on the podium hawakujua waweze kufanya nini. Do they clap? Do they stay silent? Ama wafanye kama hawakusikia? Lakini ukweli ni kwamba kila mtu aliweza kusikia na video ikaweza kusambaa haraka sana mitandaoni, na watu wengi wakaweza kushangilia huyo nyanya mkongwe, huyo inaaminika anaweza kuwa mama ya Johana Ng'eno, na wakaweza kumpongeza. Sasa tukirudi kwenye tukio lenyewe, mazishi ya Johana Ng'eno yalikuwa yamekusanya viongozi wengi sana. Kulikuwa na wabunge, mawaziri, viongozi wa eneo hilo na bila shaka Rais William Ruto mwenyewe. Kama kawaida katika hafla kama hizi, viongozi hupata nafasi ya kutoa hotuba, lakini hakuna mtu aliyetarajia kwamba highlight ya siku haitatoka kwa mwanasiasa, bali kwa bibi mkongwe kabisa. Mama huyo alisimama pole pole akisaidiwa kidogo, halafu akaanza kuongea. Watu walidhani labda atasema maneno ya kuomboleza marehemu, lakini ghafla akaanza kuzungumza uongozi wa hapa hivi nchini Kenya. Na hapa ndipo watu wakaanza kushikana vichwa because kusema ukweli mbele ya nguvu za kisiasa mara nyingi huhitaji usajili wa ajabu.
Na kwa namna fulani, mama huyu alionekana kama sauti ya wananchi wengi ambao hawawezi kufika kwenye jukwaa hilo. Lakini hapa ndipo satire ya Kenyan politics inaingia. Kenya ni nchi ya ajabu kidogo kisiasa. Kwa kawaida, ukiwa mbele ya rais, watu husema mambo kama serikali yetu iko imara, rais wetu anafanya kazi nzuri sana, maendeleo kila mahali. Lakini mama huyu aliamua kubadilisha script kabisa. Ni kama aliweza kuingia kwenye movie ambayo kila mtu anasoma script moja, alafu yeye akaamua kusema lines zake mwenyewe. Na watu walishangaa, wengine walicheka kwa chini kwa chini, wengine walikuwa shocked kabisa, na wengine walikuwa wakisema kimoyomoyo, mama amesema kile tulikuwa tunafikiria. Sasa haijulikani kama viongozi waliokuwa pale walikuwa wamejiandaa kusikia maneno kama hayo, lakini moment hiyo iligeuka kuwa moja ya zile moments ambazo zinaonyesha ukweli wa siasa za Kenya, mahali ambapo wananchi wanaweza kusema kile wanachohisi hata kama viongozi wakubwa wako mita chache tu mbele yao. Baada ya tukio hilo, fellow Kenyans, mitandao ya kijamii iliweza kulipuka. People started sharing the clip everywhere: Facebook, TikTok, X, WhatsApp group na kila mahali watu walikuwa wanaongelea yule mama wa mama mkongwe, wengine wakimuita bibi wa ukweli na wengine wakisema ya kwamba labda huyo ni mama ya Johana Ng'eno. Wengine walisema huyu mama ni jasiri sana, na wengine waliona kama ni ishara kwamba wananchi wengi wanataka viongozi wasikie sauti zao. Lakini pia kuna wale waliodhani labda mama huyo alikuwa anaongea kwa hisia za wakati huo, because funeral ni moments ambazo mara nyingi watu husema mambo kutoka moyoni kabisa. Hakuna filters, hakuna script, ni hisia tu, fellow Kenyans, na wakati mwingine hisia hizo zinaweza kuwa kali sana. Mwisho wa siku, tukio hili limeacha somo moja kubwa sana kwa siasa za Kenya, na somo hilo ni kwamba wananchi wana sauti, na wakati mwingine sauti hiyo inaweza kutoka mahali ambapo hakuna mtu anatarajia. Fellow Kenyans, si lazima iwe kwa mwanasiasa, si lazima iwe kwa activist. Wakati mwingine inaweza kutoka kwa bibi mkongwe wa kijijini ama tu mtu wa kawaida. Na hiyo ndio beauty na drama ya demokrasia, because you have freedom of expression, mahali ambapo mtu mdogo kabisa anaweza kusema kitu kinachotikisa mjadala wa kitaifa. Sasa swali ambalo linabaki ni hili na yenye Wakenya wanajiuliza. Je, viongozi wetu wanasikia kweli kile wananchi wanasema? Ama maneno kama haya yanaishia kuwa viral kwa siku chache alafu kila mtu anaendelea na maisha? Kwa sababu, fellow Kenyans, kama kuna kitu ambacho tukio limeweza kuonyesha ni kwamba Kenya ni nchi ambayo surprise za kisiasa hazimaliziki na wakati mwingine headline kubwa ya siku haitoki kwa rais bali kwa bibi mkongwe wenye msajili wa kusema ukweli. Huyo bibi mkongwe inasemekana ya kwamba anaweza kuwa mama ya marehemu Johana Ng'eno, but hakuna uhakika, labda tu ni bibi mkongwe wa hiyo tu kijiji, and hivyo ndivyo aliweza kusema. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, continue liking and share your opinion here down. Till we meet next time again.